Katika huduma ya kichungaji ambayo sasa huu ni mwaka wa 28 katika huduma ya kichungaji na ni mwaka wa 31 katika ndoa mimi na mke wangu, tumejifunza mengi. Msione hivi tunang'aa, tunaleana. Maisha ya ndoa ni kuleana. Lakini Mungu ametusaidia mpaka sasa tuna miaka hiyo. Kuna siri ya kufika hapo. Kazi na familia. Sasa katika huduma hizi, kati ya mambo ambayo tumekutana nayo kwa baadhi ya wanandoa, unakuta mama analalamika. Unakuta anasema kwamba yani mimi maisha ninayoishi na mume wangu sina tofauti na single mother. Maisha ninayoishi sina tofauti na mwanamke ambaye hajaolewa, kwa sababu mume wangu hana muda na mimi, na hana muda na watoto, hana muda na nyumba yake. Sasa mimi nina tofauti gani na yule mwanamke ambaye hana mume? Na sasa kuna umuhimu gani wa kuendelea kuwa na huyu mwanamume? Kazi na familia. Halafu wako kina baba pia wanalalamika. Wanalalamikia wake zao, hawana muda na nyumba zao, majukumu yao wamewaachia mabinti wa kazi. Baba analalamika, anahisi kutokutendewa haki, kama ambavyo mama naye anahisi kutokutendewa haki. Haya mambo yapo, yanaendelea. Watoto nao wanahisi mkosi wa kuwa na wazazi wa aina ya wazazi walio nao. Watoto wanaona baba mama hawana muda nao. Tena wengine watoto wanasema baba na mama wana muda zaidi hata na simu zao hata kuliko sisi. Kwa hiyo watoto wananung'unika, baba ananung'unika, mama ananung'unika. Kila mtu yuko bize na majukumu, na ni muhimu watu wafanye kazi kwa bidii. Ni muhimu kuhangaikia maisha. Tatizo ni kutobalance kazi na familia. Mambo kama haya pia yamesababisha hata ndugu na jamaa waweze kuingilia hizo ndoa pia. Baba hana muda na ndoa yake na nyumba yake, mama hana muda. Kwa hiyo watu wengine wasio na haki ya uendeshaji wa ile nyumba wanapata mwanya wa kuingia mle. Kazi na familia. Mpendwa unayenisikiliza, ni muhimu wote tufahamu kwamba kazi na familia ni mapacha wawili wasioachana. Kazi inahitaji familia na familia inahitaji kazi. Mafanikio kazini yanategemea usalama wa nyumbani. Baraka za kazini zinategemea ustawi wa ndoa, ustawi wa nyumbani. Familia ni mahali pa kustarehe. Familia ni mahali pa furaha. Familia ni mahali pa amani. Familia ni mahali pa kuburudika. Na ndio maana Mungu alianzisha familia. Familia ni kitovu cha malezi. Familia ni kitalu cha maadili mema. Familia ni makao ya Mungu. Familia ni mahali ambapo malaika anapenda kutembelea. Sasa familia inapogeuzwa kuwa jehanamu au magereza, maana ya familia au nyumba inaondoka.
Kazi ni muhimu na Mungu ameweka kazi zifanywe, lakini Mungu hakuweka kazi ili watu watelekeze familia, ila ameweka kazi zilete baraka kwenye familia. Sasa hivi eneo hili linaleta migogoro, sababisha migogoro mingi katika ndoa nyingi. Ndugu zangu mnaonisikiliza, kazi na familia ni mapacha wasioachana. Athari zinazotokea, wewe baba, wewe mama, unapopenda sana kazi zako kiasi cha kusahau mke wako, watoto wako, nyumba yako, maana yake ni kwamba unatengeneza upweke kwenye nyumba, unaleta msongo wa mawazo kwenye nyumba, kwenye familia. Na huo msongo ukikaa kwa muda mrefu wa mawazo kwenye nyumba, una athari zake za kimwili, kiroho, kisaikolojia na kimwenendo, kitabia. Unapokosa muda na nyumba yako na familia yako, wewe baba, wewe mama, unapunguza mvuto kwenye familia yako, unapunguza mvuto kwa mwenzi wako, unaondoa na kupunguza umuhimu wako, unapunguza thamani yako. Wako wanandoa sasa hivi, nakumbuka kuna mahali mama mmoja alitoa shukurani ya pekee mahali akimshukuru Mungu kwa mume wake kupata uhamisho. Ukishaona mtu anafurahi mwenzake kuhamishwa, ujue thamani yako haipo, umuhimu wako haupo. Na hivi ninavyozungumza, wako ambao wanaombea wamezao au wake zao wasiishi. Hivi ninavyozungumza, yaani mtu yupo anatamani hivi, huyu ataondoka lini? Ataondoka lini? Mama mmoja mahali fulani, sio hadithi hizi, nazungumza vitu halisi. Rinazon Ministry ni vitu halisi, hatuzungumzi story. Ulitokea msiba wa jirani. Sasa yule baba aliyefariki walikuwa naishi vizuri sana na mke wake, walikuwa ushuhuda sana kwa majirani, na majirani walijua hawa wenzetu wamebahatika, tunamshukuru Mungu kwa ajili yao, kuna kitu cha kujifunza. Sasa yule baba alisafiri akapata ajali, bahati mbaya sana kafariki. Sasa yule jirani walipopata taarifa za msiba akasema, Mungu kwa nini amemchukua baba huyu? Heri angemchukua wa kwangu. Kwa nini Mungu amemchukua huyu? Heri angemchukua mume wangu mimi. Haya mambo ninayozungumza yapo sasa. Thamani imeondoka, umuhimu umeondoka, mvuto umeondoka, hisia zimekufa. Kwa sababu watu hawana muda wa pamoja, watu hawana muda na nyumba zao. Sasa ninachopenda tu kukileta kwenu leo ni hiki. Wewe baba, wewe mama, fanya kazi kwa bidii, tafuta pesa, lakini kumbuka kwamba familia ulionayo ni serikali inayokuhitaji. Hiyo familia utadaiwa, utahojiwa, utatoa hesabu kwa ajili ya familia uliopewa. Iko siku ya kutoa hesabu. Nilikupa mke, nipe hesabu yake. Nilikupa mume, nipe hesabu. Nilikupa watoto, nipe hesabu yao. Sasa hivi wako watoto ambao wanawapenda walimu wa shuleni wanakosoma kuliko hata wazazi wao, kwa sababu wazazi hawana muda na hao watoto. Kwa hiyo thamani ya wazazi kwa watoto imepungua, na ndiyo sababu hao watoto wakiwa watu wazima sasa Hawaoni umuhimu wao wazazi. Na msishangae mkisikia kuna baadhi ya watoto ambao sasa ni watu wazima wanaondoa uhai wa wazazi wao. Msidhani anatokea kwa bahati mbaya. Wamejengwa huku chini. Kila mtu atavuna anachopanda. Kwa hiyo wewe baba, wewe mama unanisikiliza, mzazi mwenzangu, fanya kazi lakini balance mambo yako. Uwe na muda na familia yako, ukikumbuka kwamba siku ukifa hutazikwa kwenye biashara yako, mwili hautapelekwa ofisini kwako, mwili utapelekwa nyumbani. Narudia tena, siku wewe na mimi tukifa, mwili huu hautapelekwa ofisini, utapelekwa nyumbani. Swala si kupelekwa nyumbani, ila nyumbani kukoje? Kuna misiba inatokea, unakuta msiba unapelekwa nyumbani, unakuta ukifika kule watu wanajikanyaga kanyaga sana, hakuko shwari. Kuna watu ukiwaona hapa mjini unawaona wa maana sana, lakini huko wanakotoka vituko. Tufanye kazi kwa bidii, lakini tutenge muda wa kuwa na familia zetu, tukikumbuka kwamba baraka katika kazi zote tunazofanya, shughuli zote tunazofanya, chimbuko lake ni kwenye familia. Machozi ya mke wako, machozi ya mme wako yanaweza kuzuia baraka kazini kwako, au yakakuondoa kwenye kazi zako, lakini pia yakazuia baraka kwenye biashara zako. Kwa watu wasichukulie haya mambo, kwa Kiswahili anasema wasichukulie poa. Kazi na familia. Wewe baba, wewe mama, usiwe sababu ya kuleta upweke kwenye nyumba yako. Usiwe sababu ya upweke kwa mume wako. Usiwe sababu ya maumivu kwa mume wako, mke wako, watoto wako. Kumbuka, unachopanda sasa ndicho utakachovuna. Wewe baba, wewe mama unayenisikiliza, pesa itafutwe, ni muhimu ikitafutwa, lakini kumbuka, fedha isiyo na baraka hutaiona manufaa na mafanikio yake.